Katika historia inasemekana kwamba mzee wako, baba yako mzazi, alikuwa ni mtu wa ngoma za asili, mwimbaji wa ngoma za asili.
Yes, yeah. Sure. Ndio kabisa.
Ana mchango gani kwenye kumfanya Kingwendu huyu kuwa leo hii?
Ana mchango mkubwa sana ule mzee, na mimi mpaka nimekuwa hapa kwenye sanaa leo kwa ajili ya mzee wangu. Mzee mimi bwana, mzee, historia ya mzee kwanza alikuwa na wake watatu, alioa majiko hayo matatu. Lakini majiko yote matatu alikuwa anapata watoto wa kike tu. Ati katika jiko langu, jiko la mama huku kwetu ndo akanipata mimi.
Okay.
Na mimi nikapata matatizo, nikaumwa sana, nikafariki dunia, nikaribiwa kuzikwa, nikafufuka tena, unajua tena long time hiyo.
Ulishawahi kufariki?
Story nishafariki kabisa, watu wanalia nini, bwana hamna kitu, bwana Mzangi kashafariki, mzee Rashid nini kashafariki. Lakini baadaye nikapiga chafya, nikafufuka, mama ananipa story, baba na mama.
Hiyo ni ya kweli kabisa.
Hiyo kweli kabisa, long time hiyo.
Ukiwa mdogo?
Nilikuwa mdogo mimi, ndipo mdogo na niliumwa sana karibu miaka 5 6. Mimi sijatambaa, sina miaka kama 8 6, niko chini bado sijatambaa. Yaani sijatembea, sijasimama dede. Maradhi yalikuwa yananisumbua.
Du.
Maana nilikuwa na uti wa mgongo. Naona anasema tambazi mbele na nyuma, kifuani na mgongoni. Alafu niliparalyze, yani miguu yote ilikuwa haina kazi, yani kama mbete mbete vile.
Ilikuwa haifanyi kazi.
Naona bwana. Kweli. Alafu tumbo lilikuwa kubwa. Alafu lilikuwa njano.
Du.
Ugonjwa sio wa ufuzi, sijui ugonjwa gani kipindi hicho. Hali ilikuwa mbaya. Kwa hiyo nilikuwa nimefariki, alafu nikafafuka, nikawa binadamu. Lakini nashukuru kwamba kuna mganga aliniponya. Mganga ni mganga huyo, mama aliniambia nilikuwa ni mlevi sana. Anaitwa Usu, mganga jina anaitwa Usu, unajua kwa jina moja tu na mimi namjua marehemu. Kwa hiyo Usu ule ndo aliniokoa mimi. Mama anasema, ananizungumzia hizo habari, ananipa story yangu. Unaona bwana.